Clement Mzize ndani ya Young Africans walisema anaondoka, lakini kijana ameamua kusalia Jangwani. Kizinga kwema?
Kwema, nimefurahi sana.
Furaha kweli kweli Kizinga.
Furaha sio kifani, nimefurahi kiukweli.
Bwana mdogo amekufurahisha?
Nisiwe mchoyo wa fadhila. Wacha furaha yangu niipeleke, kama salamu za hongera na pongezi kwa viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Kiukweli mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikifikisha maombi kupitia kwenye mitandao yenu, na kwa nafasi hii niwapongeze sana wote nyinyi ambao mmekuwa mkitumika kutupazia sauti zetu kuwafikia wanayanga na wengine kokote walipo duniani na viongozi wetu. Hakika ujumbe wetu kwa viongozi umefika na wameufanyia kazi. Nikiwa kama nahodha wa mashabiki, niliomba kwa viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi pamoja na Arafati na wengineo kwamba naomba mimi kama nahodha wa mashabiki Clement Mzize, ikiwapendeza, kwa sababu ni mali ya Dar es Salaam Young Africans na mpira ni biashara, akiondoka ina maana mmemuuza kufanya biashara. Niwaombe kwa sababu ni mali yetu, mbakishe asiende kokote, kwa sababu binafsi yangu mimi Clement Mzize alikuwa bado hajawapa kitu wanayanga. Mwanayanga furaha yake kubwa zaidi, licha ya kufika mbali sehemu zingine, furaha yake ni kuona anampiga Simba mara kadhaa, mara nyingi.
Hiyo ndo furaha ya Mzize.
Furaha yangu mimi nasema mwanayanga. Kwa Clement Mzize kuwafunga Simba mara mbili, bado hajavuka historia kubwa ya waliokuwa wakifanya makubwa zaidi kama wakina Sekerojo Chambua, Mayele kawafunga Simba mara nyingi na wengine zaidi. Kwa hiyo nilitamani kuona Mzize anabaki ili akawe sehemu ya kuwaadhibu tena Simba kwa mara nyingine. Sio, umeelewa? Ya, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao ni mwiba sana na wa kuogopeka sana katika ile klabu ni pamoja na Clement Mzize. Hilo niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanambakisha, na hii inakwenda kuwafundisha wale ambao walikuwa hawajui. Niwaambie tu, mpira ni biashara. Clement Mzize ana mkataba na Dar es Salaam Young Africans miaka hiyo miwili. Kama ana mkataba wa miaka miwili, ile ni mali ya Yanga. Yanga akimuuza faida kwake, faida kwa Clement Mzize. Akimbakisha faida kwake, faida kwa Clement Mzize. Hakuna mwenye hasara. Lakini watu wengi walikuwa wanatumia nafasi kushinikiza aondoke, aondoke, aondoke. Lakini imefikia hatua na wale ambao inasemekana hawana zile leseni za FIFA wamekuwa wakitumika. Na hii niwaambie wachezaji wetu, kwanza tunafurahi kuona namna ambavyo mnajituma, mnaongeza thamani kubwa sana kwenu nyinyi. Hayo ni maisha yenu, hivyo ndo vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe kuwa nacho. Kitumie vizuri kwa lengo la kuhakikisha mpaka unakuja kustafu mpira unakuwa una mazingira yako mazuri, una majumba yako, una maisha yako, una maduka yako, una maeneo ambayo unaweza usipate tabu ukala wewe na familia na kusomesha watoto hapo baadaye. Niwaombe wachezaji wote wa Tanzania ambao mnacheza kwenye vilabu vyetu hivi ligi kuu, hakikisheni mnawatafuta watu sahihi wa kuwasimamieni kwenye shughuli zenu za mpira. Acheni kutafuta watu ambao wanatumika kama sehemu ya mipasho, watu ambao wanatumika kama sehemu ya kuvikashifu vilabu. Unaweza ukaona alikuwa labda ni kiongozi mzuri wa kumsimamia mchezaji, lakini anatoka hapa anakwenda kuzinadi sera kwenye vyombo vya habari kwamba timu ile inambania, timu hii inafanya hivi. Ina maana unakwenda kuwavua nguo viongozi wa klabu, unakwenda kuweka uzito kwenye jambo la mchezaji. Pengine leo hii Clement Mzize alikuwa labda saizi angekuwa ameshaondoka, lakini huenda wewe ambaye ni msimamizi umekwenda kutia doa biashara, kwa sababu jambo la kuzungumzika ndani unalitoa unalipeleka kwenye vyombo vya habari, huku ukitegemea kwenye vyombo vya habari unapata nini? Yaani unategemea kwamba M15, Sanga na Ngwale wakusaidie kumtoa Clement pale na kumpeleka huko unakotaka wewe, ikiwa ni mali ya watu. Tuangalie watu sahihi wa kuweza kutusimamia. Nifurahi kuona ni mwanamama ambaye amethubutu kusimamia wachezaji na kujipapatua, kwa sababu wanawake wachache sana kwenye engo hiyo. Lakini kama umeweza kuthubutu, basi rudi kajitafakari. Unatakiwa ukasome, upate labda vibali na pia usimame vyema kwa wachezaji. Lakini yule aliyekupa kazi Simama katika mstari wa mbele kumsikiliza yeye anasema nini. Anahitaji wewe umuongoze na sio kumgombanisha na watu wengine. Kwa hiyo tuwapongeze, nafikiri Mzize ameridhika na thamani yake imeongezeka, na ninafurahi kuona wachezaji wetu wazawa wanapokuwa wanalipwa fedha nyingi, sababu zamani tulikuwa tunaona wachezaji wa kigeni wakija wanajipatia pesa nyingi mno kuliko hata wachezaji wetu. Kwa hiyo vile wanavyojituma wanapambana. Nafurahi kuona wanapata fedha nyingi ambazo zitawasaidia kwenye maisha yao ya kila siku.
Bwana Kizinga, wanasema ya kwamba mchezaji bora, timu kumwachia mchezaji bora mara nyingi huwa ni ngumu sana. Hii ndio inaakisi kile ambacho Young Africans wamekifanya kumwachia Clement Mzize na hatimaye ameongeza mkataba.
Kwanza hizi timu kubwa zinahitaji mchezaji, zinatafuta wachezaji. Kama unatoka hapa unakwenda Kongo, unakwenda Zambia, unakwenda wapi kutafuta mchezaji aliyekuwa bora, ina maana pesa unayo mfukoni. Kama una uwezo wa kumbakisha mchezaji, basi unaweza ukambakisha. Hivi vilabu vinatafuta wachezaji wazuri kuwaleta wavisaidie vilabu. Lakini kama mali unayo ni mzuri, bora, iko vizuri, unaweza ukaangalia namna ya kuweza kuibakisha. Kwa mfano ukiangalia Azam, niwapongeze sana, nimpongeze Property. Amefanya kazi kubwa sana kwa Fei kuhakikisha Azam wanambakisha Faisal pale. Ndio maana ya timu kubwa. Usiwe na mchezaji bora na mzuri ukamwacha aende akawafaidisha watu wengine ikiwa hata wewe unahitaji faida. Kwa walichokifanya Azam kumbakisha Clement Mzize kimefanyika leo na Dar es Salaam Africans.
Young Africans.
Clement Mzize anabaki. Kwa hiyo tabu kwa wale waliokuwa wakimhofia na wakiomba dua kwamba aondoke, kwa tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Ya Rabbi, roho yangu roho mkononi.
Hivi Kizinga, kuna watu walitamani aondoke?
Sana sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kuwaona watu wakiondoka ni pamoja na, tusio wanafiki, mashabiki wa Simba. Wengi tunazungumza nao wanasema huu ni msimu wenu wa mwisho kwa sababu Pacome Zouzoua anaondoka, Clement Mzize anaondoka. Lakini maskini ya Mungu wameumia sana kuwaona Clement Mzize bado yupo na Pacome Zouzoua bado yupo. Na nikwambie tu kitu kimoja, kama Clement Mzize unamuona amebaki, alafu unamuona na Pacome Zouzoua naye yupo, imagine kwamba una Pacome Zouzoua, una Clement Mzize, una Andrew Boyei. She, naiona tarehe 16, naiona tarehe 16 watu wakiumia vibaya mno.
Inasemekana wameomba game ya Irishi kwa sababu ya michuano ya kimataifa.
Ya taarifa hizo nimezisikia, lakini baadaye wamekuja kuliweka sawa kwa taarifa nilizozipata kwamba wanafikiria wasicheze mchezo wa tarehe 16. Na nimesikitika na nitumie nafasi hii kuwaomba.
Umefanyaje?
Nimesikitika kwamba unaposema kwamba wewe una mchuano ya kimataifa, sheria za FIFA duniani zinasemaje?
Kwa nini kwanza?
Masaa 72 wewe kurudia mchezo mwingine, si ndio? Wewe unapocheza tarehe 16 unacheza peke yako. Dar es Salaam Africans wanacheza, unakwenda unasafiri peke yako. Yanga nao si wanasafiri. Kwa nini Yanga hawaja nani? Niwaambie tu viongozi wetu wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF, ni wakati sahihi sasa wa kuacha kulea hivi vitendo ambavyo mtu tu ameamka na uoga uoga wake. Unaona Clement Mzize ameongeza mkataba, unamwona Pacome ameongeza mkataba, unaingiwa hofu, unaanza kuogopa, unaanza kutengeneza mazingira ya kwamba hutoshiriki huu mchezo. La hasha, hakuna ufunguzi wa ligi bila ngao.
Kwani hii ni hofu?
Ni hofu ndio.
Mzize kuongeza mkataba?
Sasa unaposema kwamba hauko tayari kuucheza huu mchezo, sababu kwamba una michuano ya kimataifa, hii michuano ya kimataifa unakwenda kucheza peke yako. Sheria za FIFA zinasemaje? Nafasi yako ya kucheza una siku kadhaa za kwenda kucheza tena mchezo mwingine, si ndio? Kwa hiyo tuambie tu waache hofu, umeelewa? Ni kweli wanavyosema kwamba wanahofia kwamba itakuwa muda utakuwa umebana, kwamba ucheze tarehe 16 afu tarehe 17 uandae safari ya kwenda huko unakokwenda kwa ajili ya kucheza mchezo tarehe 20 nafikiri. Yanga naye anaenda kucheza mchezo tarehe 21 kama hakutakuwa na mabadiliko, umeelewa? Sasa nyinyi wote mnakwenda kwenye uwakilishi wa nchi, lakini hakuna michuano bila ufunguzi. Lazima ukubali upeleke timu. Kufungwa ni jambo la kawaida, hata we nafasi ya kushinda unayo. Kwa hiyo sio vizuri kutengeneza taharuki kwenye timu yako ya kusema kwamba ratiba imebana, kwa sababu hata waandaaji wanajua kwamba kuna michuano ya CAF. Umeelewa? Ndio maana wakapanga tarehe 16 iwe ni siku ya ufunguzi.
Nyinyi mko tayari?
100%. She, sisi tuna confidence ya kutosha.
Nyinyi ratiba ya ubani?
Sisi haitubani. Inatubana nini? Kwa sababu sisi tuna uhakika na uhakika wa kumfunga. Sababu kama nimekutana naye mara 5 mfululizo, Nimemfunga kwa mara ya tano, si ya tano au ya sita? Mara ya tano eh? Namfunga mara ya tano mfululizo. Kwa hiyo mimi ninaingia nikiwa na hali ya kutosha na confidence ya kutosha, huku nikiamini kabisa moja kwa moja naenda kupata matokeo mbele ya mnyama.
Bana, umeona jana wamepata ushindi.
Sababu hata Dar es Salaam Young Africans pale pale Avic Town tunacheza, kuna timu zinaalikwa zinakuja, tunacheza mechi. Kwa hiyo hata wao kucheza ni sehemu ya kuendelea kuwajenga watu, kutengeneza confidence, kutengeneza muunganiko. Ndio maana wakaamua kwenda kujificha kule. Lakini kitu ambacho mimi nimekuwa nikisikitika ni kitu kimoja. Si umeelewa? Unatoka hapa unakwenda Cairo, unakwenda kushiriki michezo kadhaa, si ndio? Unapoenda kucheza mchezo wa kirafiki, unawapa matokeo watu ambao ni wana timu yako, wanaifuatilia timu yao. Si umeelewa? Watu wanafuatilia timu yao ili wajue nini kinaendelea kambini kule, nini kinaendelea pre-season. Lakini unatoa matokeo pindi ambapo timu inakuwa imeshinda. Sio mpira huo. Kwa sababu mwanzo kabisa walitoa matokeo katika mchezo wetu wa leo, tumeshinda goli 2. Mchezo wa pili Simba amefungwa goli 4-3. Wewe ulipewa matokeo? Hukupata matokeo. Mchezo wa tatu Simba anacheza anashinda goli 1 jinchazi ya huwa. Huambii watu na aliwaambia kwamba jamani tumepata ushindi katika mchezo wetu wa leo. Kwa hiyo wanatupa mashaka, kwa nini matokeo ambayo yametokea kama mmepoteza myasemi? Mnatupa matokeo ambayo yamepatikana. Lakini pia niwaambie wana Lunyas, wewe ambaye unafuatilia, ni wakati wa kukaa utulie, usubiri timu yako imeandaliwa vipi siku ya Simba Day ukaione, kwa sababu wengi wanaozungumza hakuna ambaye ameiona timu yake. Wewe unapostiwa vipande vya magoli, njia za goli zimetoka wapi, position imeanzia wapi, imekwenda wapi, hakuna unachokijua. Utasikia unamsifia tu mchezaji kutoka South Africa, sijui nini na nini. Subiri, hakuna mchezaji ambaye Simba hajamsajili akawa mbovu. Lakini unakuja kukutana na nani? Unakuja kukutana na timu ambayo ina muunganiko, timu ambayo haijabomoa kikosi, imeboresha kikosi. Takiwa ujipange shehe.
Sawa sawa. Bana Kizinga, tumalize na ile hapa. Inasemekana kwamba Young Africans mnazipromote sana jezi za mnyama Simba.
Hapana, sisi hatuzipromoti. Sisi kama mashabiki kwanza lazima ujue, sisi hakuna mwaka ambao tukawa jezi zimetoka tusipeane, tusihabarishane. Hiyo ni utamaduni wetu, kusemana, kuchekana, kuimarisha utani wetu. Asikwambie mtu jezi za Simba mimi nimeziona ni mbovu na zimevuja.
Bado hazijatoka lakini.
Ngwale nakwambia jezi imevuja na imetoka watu. Kwani ni mara ya kwanza Simba jezi wakati wanasimamiwa na Fred Vunjabei, jezi ilivuja na ikawa ndo hiyo hiyo, haraka haraka wakaenda kuitambulisha bichi. Lakini safari hii kutokana na kutokuwa na uadilifu, uaminifu, utendaji wa kazi mzuri katika wale watu ambao wamewaajiri, watu wamevujisha siri na jezi ndo hizo. Leo tunavyozungumza ilikuwa ni siku ya kuitambulisha ile jezi, lakini baada ya kuona habari imevuja, wameamua wasogeze mbele, si ndio? Mpaka siku ya Jumapili. Sababu ni nini? Wamewaambia watu sababu ni nini? Sababu ni taharuki iliyotokea watu kuvujisha siri ya jezi. Umeelewa? Sisi hatupromoti, ila sisi tupo kwa ajili ya kuzungumza jezi yao ni mbaya. Na Ngwale, subiri ukiona ile jezi, ndugu yangu huyu hapa havai ile.
Kaka. Wanasema jezi kali sana ile ukizungumza.
Wanasema, lakini utaiona. Mimi nakwambia jezi utakwenda kuiona. Hakuna jezi kama ile, mimi nakwambia jezi kama utafikiri unakwenda kununua Kariakoo kwa wale wanaomwaga, subiri uione. Umeona jezi hapa?
Wanakwambia ukilinganisha hii hapa na ile ya pre-season ile kwao ni bora. Hebu wape.
Uzi, uzi.
Wanasema mtoko huo.
Mtoko. Wengine wanakuambia oh, jezi wamewawekea, wamewakaba, wamewawekea Musa Balakonte kiungo mkabaji anawakaba shingoni.
Mtoko kimataifa.
Nani kakudanganya? Sisi Musa anatukaba shingoni. Jezi safi na imetukaa vizuri, huoni nilivyopendeza?
Mambo mwaka unazo zote kwanza.
Huoni nilivyo? Zote tatu ninazo. Na achaje na zikosaje? Zote tatu ninazo na nikivaa napendeza. Wewe uone kama nimependeza.
Na ile ya masimango vipi unayo ile?
Na ile ya Masimango pia ninayo, ile ambayo ina kiatu cha Mangungu ninayo, na alisahau kiatu cha Je, leo nilikuwa klabuni, nimebahatika kukiona kile kiatu. Ni raba ambayo walikimbia walisepa na yenyewe ikabaki. Kwa hiyo wametumia nafasi ile ile kwa kile kiatu kilichobaki wamekiweka kwenye jezi.
Bwana masimango mpaka kwenye jezi.
Ndio utamaduni wetu. Unajua hii inawafundisha kitu, ngoja nikwambie. Tunapokuwa tunauendea mpira wetu, tunatakiwa kuwa makini sana na matukio ambayo sio mazuri. Kwa mfano ukiangalia ile jezi inakwenda kuwafundisha watu Kwamba next time wewe ni timu yako ni ya kucheza mpira. Usiogope, usimwogope. Kwa mfano kama hivi wanavyoanza maneno ya kusema hawako tayari kucheza tarehe 16, maana yake inakuwa nini? Ndio yale yale ya kwenda kuanikwa kwenye mabango. Yanga anapoweka kitu ni tukio ambalo limefanyika kweli, ni kweli walisepa, kwani uongo? Unaona kwenye jezi ya msimu uliopita kuna bango la 5, ni kweli 5. Umeelewa? Kwa hiyo wajiepushe na hii kuanikwa hadharani. Inakuwa sio mzuri, inaleta taswira mbaya kwenye karia yao.
Bwana, wape salamu sasa. Clement Mzize amesalia kuelekea ngao ya jamii.
Tuambie tu wajipange. Mimi kiukweli ninatamani kuona Simba wanakuwa na timu nzuri, timu ambayo itatupa changamoto. Kiukweli tunaishi na mashabiki wa Simba. Tunawaona hali zao, afya zao, wengine wanakuwa wanaumia pindi wanapokosa matokeo. Umeelewa? Sasa tuwaambie waimarishe timu yao. Mimi binafsi kama nahodha mashabiki nimechoka kuwafunga Simba. Yaani kila wakati nawafunga mimi tu. Walau hata wao wapate hata sare ili kidogo hata kwenye vijiwe vyetu vya kahawa tukazungumze lugha moja. Wewe sisi tukiwafunga kwenye vijiwe vya kahawa tunaenda kukaa peke yetu. Sasa maana yake nini?
Unasema kwamba umefanyaje?
Nimechoka kuwafunga mara ya 5, sijazoea mimi kuona hivi tangu nimeanza kuifahamu hivi vilabu. Sijawahi kumuona Simba anafungwa mara 5, sijawahi kumuona Yanga anafungwa mara 5. Utamfunga mara moja, awamu inayofuata utatoka sare, au awamu inayofuata naye akakufunga, tunakwenda hivyo. Lakini hii mara ya 5 na tunakwenda kukutana na mara ya 6 tena tarehe 16.
Sasa umechoka.
Sura zao wataziweka wapi? Niamini mimi ninachokuambia. Wakifungwa tena mara ya 6 mfululizo, nitaungana na Haji Manara maneno aliyoyasema kwamba tunataka tuwafunge Simba mara 20 mfululizo.
Sawa sawa.
Alisema Haji, na mpaka sasa hivi ni mara ya 5. Tukimfunga mara ya 16 nitaamini maneno ya Haji Sunday Manara Bugatti kwamba yanaanza kutimia. Kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji mzuri. GSM anahakikisha wachezaji hawana njaa, hawana shida, wanaishi vizuri, hatusikii malalamiko. Mwangalie mfano mzuri Shabalala. Shabalala alikuwa mweusi kama hii maiki. Si umeelewa? Lakini sasa hivi Shabalala maiki yake.
Kama hii hapa.
Lakini Shabalala maiki yake hiyo. Ongea taratibu kwa heshima.
Mic yake.
Lakini maiki ya Shabalala M15 onge.
Hebu zungumza kidogo, sema. Mic ya Shabalala alikuwa kama
Alikuwa mweusi, lakini nenda kamwangalia sasa hivi Shabalala amekuwa mweupe.
anang'aa.
Kwa sisi watu tunaotoka kule mwisho wa reli tunasema Asanu Kwezi.
Sasa maana yake nini hiyo?
Asanu Kwezi Shabalala. Yaani anafanana na mwezi, yani amesavi anang'aa yuko hivi.
Wana Yanga mna moto.
Shabalala. Ukiona hivi, ujue ile ina maana M.
M.
Nakaonyesha hivyo Shabalala. M.
Kumbe hiyo ni M bwana hiyo.
M.
Hii hapa hii.
Hapa. Asanu Kwezi Shabalala.
Bwana tumalize na shukrani sana bwana.
Bwana asante sana. Nitumie nafasi hii pia kuwaomba. Tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi inakuhitaji wewe mwananchi. Sio ya kukosa. Kamata mtoko wako. Ukikosa shauri yako, tiketi zinaanza kuuzwa muda wowote kuanzia sasa. Kamata tiketi yako. Haya ni matamasha yetu wote. Wao wana tamasha lao, sisi tuna tamasha letu. Ni wakati wa kwenda kujaza viwanja vyetu kwenye matamasha yetu kivyetu vyetu. Wananchi wanakosaje?
Shukrani sana.
Asante sana.